Wazazi wangu walishawahi kuniambia kuwa mwanangu uyaone, ila ilikuwa si mapera, bali yalikuwa ni maisha. Nilikuwa katika mazingira na maisha mazuri sana yaliyojaa furaha, amani, upendo sana. Wazazi wangu walinipenda sana na nilipewa nilichokuwa nakitaka au kukitamani, bali sikujua siku moja maisha huweza badilika yakawa machungu kama shubiri. Leo hii natamani angalau wazazi wangu wangalikuwepo, angalau nikafurahia maisha niliyokuwa nayo zama zile. Kwa kweli maisha ni kama giza, unajua utokako ila uendako hujui wala hukuoni. Usimtese yatima wala kumdhulumu. Unapomwokota jua umeokota kitu cha thamani ambacho pia kina haki sawa na wewe. Mpende yatima, usimtese, usimdhulumu, bali mthamini kama vile unavyojithamini wewe.
Fata nini hapa?
Hebu ondoka mara moja kabla hatujakuharibu sura.
Dogo, sepa basi.
Kwani nimefanya nini?
Sepa.
Sawa na sepa. Ee Mungu, kwani nimekosa nini hata nipitie haya? Ee Mungu, unajua. Amen.
Tumefanya vyema kumfukuza yule dogo.
Ijapo tumemfukuza, ila naye tukufanya poa.
Wewe, maisha yenyewe kupambana,
Alafu mtu aingilie kati.
Na tena chakula kipatikana majalalani.
Hata kama ila alikuwa anatafuta riziki kama sisi.
Ni kweli usemavyo.
Inabidi tumtafute.